Sasa kuna huo ujumbe wa mama ambaye anasema ana watoto watatu na anaishi na mume wake, lakini anamnyanyasa sana. Kwa hiyo anaomba kazi au mtaji. Kwa hiyo nataka niwape elimu kidogo wanawake. Wanawake, ukisoma content zangu zote ambazo ninazungumza na wadada, caption yake, yani ile caption inajirudia, yani pale juu nikishaweka tu jina la dada, maelezo yanayofuatia yote yanafanana, kwamba umefika wakati wanawake sasa hivi tujielekeze kwenye shughuli za kiuchumi. Tujielekeze kwenye shughuli za kiuchumi, tufanye kazi. Na leo nimeweka content moja ya dada Sauda, labda pia uiangalie, ili ni inafanana na huyu anayesema amekaa na mume wake anamnyanyasa sana. So unapokaa na mtu, unapokuwa kwenye ndoa alafu huna mbele huna nyuma huna msaada, umekuwa kama mzigo. Matokeo yake ndio hivyo, mwanaume anapoanza kukunyanyasa huna cha kufanya, huna cha kufanya, unaanza kuhangaika, unaanza kuombaomba. Unapaswa ujipange ukiwa kwenye ndoa. Kwanza, nani alileta hii hadithi ya wanawake wakikaa kwenye ndoa wanakuwa mizigo? Mpaka leo hii bado tu wewe mwanamke hujaamka kwamba hata kama mume wangu ni tajiri au vipi, lakini mimi lazima nihakikishe na mimi napambana kama mwanamke wa Mithali ya 31, mwanamke ambaye yeye pia anasapoti familia. Kwa sababu mimi sijawahi kuelewa kwamba ili neno msaidizi ambalo liko kwenye Biblia linaloonyesha kwamba sisi ni helper wa wanaume, ni wasaidizi wa wanaume, unapata wapi nguvu za kukaa tu bure? Yaani unatoa wapi nguvu za kwenda kubweteka na wewe unakuwa wa kusaidiwa, wakati wewe ndio umeambiwa ufanyike msaada? Msaada wa nini? Msaada katika biashara, katika management, katika kazi, katika kutafuta uchumi, ndio maana ya msaada. Kwa hiyo ukiwa hivyo, manake mwanaume anapokuja kukuletea dharau za mtu mzima unapigwaje? Yaani anasema eti anapigwa. Unapigwaje mtu mzima, umezaa watoto watatu, unapigwaje? Hiyo ni dharau ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeamua kuwa mzigo. Kwa hiyo nimetaka tu nije nifafanue hapa, na kwa kusisitiza sasa, usiombe mtaji. Mtaji unao wanawake, mitaji mnayo, hata wanaume mitaji mnayo. Maana na ndugu zangu pia wana kawaida ya kusema sina mtaji, sina mtaji. Ukimuuliza kwa nini afanye biashara, kwa nini hayuko kwenye shughuli za kiuchumi, anakuambia sina mtaji, lakini muda wote kalewa. Mtaji unao, mtaji ni nguvu zako. Mtaji ndio huu ambao kila binadamu alizaliwa nao, nguvu zake na akili zake. Kwa nini Mungu hakutufungia manani ya hela? Mungu ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia na kila kitu kilichopo. Kwa nini wakati tunazaliwa hatufungii hela tukazaliwa nazo hapa duniani? Unazaliwa na akili zako na nguvu zako, huo ndio mtaji, utumie vizuri. Sasa wanawake tumegeuza nguvu zetu na akili zetu kama mitaji ya kwenda kuhudumia wanaume badala ya kuingia kwanza kwenye shughuli za kiuchumi na kujua kwamba mimi nitakapoingia kwenye familia, familia ni majukumu, natakiwa niende nikamsaidie huyu baba katika haya majukumu tulionayo ya maendeleo ya familia yetu. Hatuendi hivyo, tunaenda kama mizigo, unaenda kama yani maisha yakishakuwa magumu, unaona sehemu ya kurahisi ya kwenda ni kwa mwanaume. Na mimi nilijaribu kwenye ndoa yangu ya kwanza, lakini nilikimbia haraka sana. Yaani nilipofika nikatua nikaangalia, kwa hiyo nini kinachoendelea? Nikagundua sababu ambazo mimi binafsi nilikwenda nazo ni zile za mila na tamaduni zetu, kwamba mtoto wa kike wewe ukiona mambo magumu wewe ingia tu kwenye ndoa. Hapana. Ndio maana mimi nikatoka na nikasema nitawafundisha watoto wa kike kwamba wewe ni msaidizi, una wajibu wa kuhakikisha kwamba huyo anayekuoa unakwenda kumsaidia kwenye gurudumu zima la maendeleo. Kwa hiyo usikimbilie ndoa kabla hujajipanga. Wewe ni msaidizi gani ambaye huna tija? Mwanamke wa Mithali ya 31 ni mama mwenye tija, ni mjasiriamali, ni mpambanaji. Yule ni role model wa wanawake. Kwa hiyo jamani, wadada sijui mlioko hapa, kama hamjafanya makosa msifanye hayo makosa. Na wale ambao mmeshafanya hayo makosa, wewe uko na lijitu linakudunda. Yaani unasubiri nini sasa? Sasa unaweza kuniandikia tena message unanitumia huku huku kwenye mitandao ambayo kila siku mimi wimbo wangu hapa ni wanawake, nendeni mkafanye kazi, fanyeni kazi, mtafute kipato chenu. Kila siku huo ndio wimbo wangu.
Kila siku wimbo wangu kabla, yani naweza nikaongea vitu vyote, naweza hata siku nisiposti mambo mengine, lakini habari ya mwanamke kwenda kujipambania ni ya kwanza. Hiyo ndo project kubwa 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 nayo deal nayo sasa hivi. Nenda kapambane, tafuta nani mtaji. Kazi zipo, nguvu unazo, kazi hizi hapa tunazo, ila wengine ndio hivyo uvivu. Mmeshazoea vya kupewa, mshazoea utegemezi. Ukishazoea hivyo vya kunyonga, sijui wanasema sijui vya kitu gani, huwezi. Haya, kwa hiyo mimi nilikuja hapa niweze kuwafafanulia hii elimu ya kuhakikisha wewe kama mwanamke, mtoto wa kike, unajipambania, unaingia katika shughuli za uzalishaji mali. Vinginevyo yani utadharaulika, utapigwa, utafanyiwa kila aina ya ushenzi. Huo ndio ukweli. Haya, sasa ni wakati wa message. Ngoja nisome kama kuna message yoyote yenye tija. Mimi leo sina, yani hilo ndo kubwa lilonileta hapa, kwa sababu linawagusa wengi sana, wengi. Alafu nakimbilia kuomba, naomba mtaji au kazi. Omba kazi, omba kazi. Tena hiyo niitolee kabisa msisitizo, omba kazi. Kama kweli ni mfanyaji kazi, kama kweli unamaanisha, omba kazi, usiombe mtaji. Mtaji huwezi kufanyia biashara hela ambayo sio ya kwako bwana. Biashara inaanza na nguvu zako, alafu kutoka kwenye zile nguvu zako upate cha kwako, sio ukalewe pombe au ukanunue vitu ambavyo ni ujinga ujinga. Hela yako uliyoipata kwa uchungu uende ukaifanyie biashara. Lakini hela, yani wewe ukitafuta hela yako kwa uchungu ukalewe, ukanunulie vitu vya ajabu ajabu, alafu wengine ndio naambia naomba mtaji. Hapana. Hapana, mtaji wewe ni nguvu zako, na hizo nguvu zako zigeuze kuwa hela. Fanyia watu kazi, wakupe pesa, na hizo pesa zako ziheshimu, zitunze kama mboni ya jicho lako. Nenda kafanyie biashara. Alafu baada ya hapo ndio unaweza kuingia kwenye programu za vikoba, programu za kukopeshana, programu za benki za mikopo, na wakija kukagua, ehe, una nini? Unaonyesha ulichonacho. Ulishaanza biashara, ina miezi 6, ina mwaka, ulishaizoea biashara yako, unapata mkopo. Ndio watu wanavyokuwa. Lakini sio yani huna kabisa, wewe umekaa kwenye hiyo sijui ni ndoa miaka 3, hukuwahi kushika hela kabisa, hujawahi kabisa kushika kabisa kushika, sio kweli. Ila tu ni kwamba hela unazoweza kuwa labda unazisave huko, unazifanyia tu mambo yako, kwenda kwenye nini, wanawake tena na shughuli. Lakini kwenye biashara, uko hapa unaomba mtaji. Hapana, mtaji ni nguvu zako. Toka nenda kafanye kazi, fanya kazi halali, unachokipata kitunze, ufanyie biashara. Haya, ujumbe ndio huo, na hiyo ni elimu ya mamilioni ya hela. Ulifanyaje show? Kufanyaje nini? Mimi mume wangu alinizuia kufanya biashara, nikamwambia achague nifanye biashara au tuachane, period. Teddy, wewe ndio mwanamke, yani mwanamke wa Mithali ya 31 ndio wewe hapo. Ya kabisa. Na mwanaume anakuheshimu. Yani either tuachane, nifanye biashara au tuachane. Yani biashara ni maisha, biashara ni utu. Mtu asikudanganye kwamba anakupenda sijui, kwa hiyo usifanye shughuli. Sio kweli. Sio kweli. Mwanaume anayekwambia uache biashara ukae naye, huyo ni muuaji. Huyo ni kama anakuziba pumzi. Akikuziba pumzi hivi utaishi? Huwezi kuishi. Kwa hiyo kabisa, Teddy, nakuunga mkono. Mwanaume anayekuzuia kufanya biashara mwambie nichague mimi, okay, nikifanye biashara au la, biashara hakuna. Yaani kimbia vibaya mno, kimbia yani mpaka uvunjike miguu ukikutana na mtu anayekukataza kufanya biashara. Nasoma tu message zenye tija jamani. Watu ambao wana makasiriko yao mniache kabisa, mniache, kaeni na makasiriko yenu. Haya, mnaoomba kazi, nimeona message, dada habari, samahani, naomba kazi. Naomba uende kwenye profile yetu, kuna namba zetu za simu, piga simu, utapewa maelekezo na wasaidizi wetu ofisini namna ya kujiunga na utaratibu wetu. Rahisi kabisa. Nenda kwenye profile, chukua namba. Ndoa bila kuwa na kazi ni mtihani mkubwa kweli kweli, yaani sio mdogo, na sijui wanawezaje jamani. Sijui wanawake wenzangu wanawezaje.
Kukaa kwenye ndoa bila kipato, bila kazi, bila yani unakaa tu unamtegemea binadamu mwenzako. Unakaa unamtegemea binadamu mwenzako. Neno linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. No wonder kwa kweli hata neno lilitupa mwongozo kabisa. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Ni ngumu sana kumtegemea binadamu, ni ngumu, yani ni kibarua kizito, na ushahidi ndio huu. Mkishakaa miaka miwili mitatu ndio mnatoka sasa na vilio kama vyote. Naweza muda gani kupata kazi? Sijaelewa swali lako, nimeshasema yeyote anayeulizia kazi nenda kwenye profile, chukua namba, piga simu ofisini. Naomba kazi, nimeshajibu hilo. Yeyote anayetaka kazi, yeyote anayetaka kazi achukue namba apige. Na dili tuna message zenye tija Yeah. Na dili na message zenye tija. Haya basi, kwa kumalizia nasema Oktoba tunatiki. Naendelea tu kusisitiza wanawake tuingie kwenye siasa. Kazi za ndani ni za kuanzia, lakini kazi ukishaanza biashara yako yoyote unayofanya, ingia kwenye uchumi wenyewe. Okay? Uchumi wenyewe unaweza kuchagua unataka kuingia kwenye uchumi gani, lakini siasa ndio nambari moja. Yaani siasa ndio uchumi, uchumi ni siasa. Kwa hiyo usiingie pia kwenda kushangilia shangilia, ingia kama mtu ambaye unataka kujua mchezo wa siasa na unataka kuucheza. Sio unaingia tu kupigia pigia nani au kukosoa kosoa, ingia kwenye siasa. Kwa hiyo kuna muda wa kujifunza. Au unaoona leo wako akina Dr. Samia wamefika pale, wameanzia mbali. Samia historia yake inaonyesha ameenda Beijing, katika wale wanawake walioenda kwenye Beijing. Tunazungumzia miaka kama karibia tunaenda 30 sasa. Miaka ya Beijing. Imagine mtu ameingia kwenye hizo harakati long time, leo hii kuwa rais. Kwa hiyo unaweza ukaingia sasa hivi, hata kama sio wewe, uta-influence familia yako nayo ingie kwenye mifumo mikubwa ya uchumi. Usibaki tu kwenye uchumi mdogo mdogo, uchumi mdogo mdogo, uchumi mdogo mdogo tunaanzia kazi za ndani unaanzia. Baada ya hapo ingia kwenye uchumi kama wanavyoingia wanawake wenzetu kina Samia na wengine. Ya, namuunga mkono sana. Oktoba tunatiki mitano tena kwa Dr. Samia. Ya. Haya jamani, mimi nimemaliza. Nimemaliza jamani. Haya, tufanye leo tumemaliza, then tukutane tena kesho. Oktoba tunatiki. Tunatiki kwa rais, kwa mbunge, kwa madiwani. CCM oye!